Nacho mwalimu wa kwanza na Kristo hakuna kaweza kuwazungumzia kitabu Paulo. Sasa wa kukuru kakala, yaani wewe mtazamaji unaye tutazama, basi maana mwenzetu ndiye aliyeanza kuzungumza na yeye moja kwa moja akaweza kujibu kwamba Mungu maneno ya
Inasema hivi ambayo hayana faida.
maneno ambayo waharibu wasikiao. Kwa hivyo Mungu anataka mashindano, lakini sio kwenye Wayahudi wanakusanyika na anakuwa anatumia hoja zake kwa mujibu wa maandiko. Basi ndugu yangu Onyango, karibu.
Kwanza nashukuru ndugu yetu kwa hoja aliyotoa kwamba katika Biblia sehemu ambayo hakubaliani nayo ni Paulo pekee. Kweli huu uko wapi? Petro wa pili 3 vya Paulo.
Andikia kwa hakika nyaraka hizo yamo kama vile wapotoavyo na maandiko mengine. Kwa
Asante kwa uvunjifu Kubali nyaraka zake.
naam.
Tena nasema nyaraka zake watu ambao hawana elimu, wasio imara, wao wanapotoa. Hapo ndio kuna swali.
Haya, nafikiri ya kwamba msikilizaji umesikia swali ya Ustadhi Onyango, ameweza kutoa andiko pale kwa kama anakataa kitabu hicho atatuambia baadaye. Sasa swali inakuja hivi.
Asanti Mwalimu Ndacha na Wakristo wengi wa Jumapili, wa Jumamosi. Niseme hata ingawaje Petro wakati hajaondoka kwenda mbinguni ama wakati hajapaa, katika kitabu cha Yohana 21 aniseme ya kwamba hata wameandamana katika kutii pale 16 hivi.
Yohana 21:16.
Nianzie 14.
Kuonekana na wanafunzi wake, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Yes.
Akamwambia, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe
Asante, hebu nisomee 18.
10 kujifunga mwenyewe na kwenda utonga na kukuchukua usikotaka.
Asante. Kwa kuwa mbona ninampinga? Ninampinga kwa hoja hii. Huyu Petro anampinga, kuna andiko ambalo linapingana na lile la Paulo kwamba vitendo. Sasa Yesu hapa ama Yehoshua hapa katika kutimiza amri utawarisha kwamba msimamo wa Yeshua haukuwa msimamo wa wanafunzi wale wengine, huo ulikuwa msimamo wa Petro pekee yake.
Nafikiri nimemsikiliza ndugu yetu hapa, ni maoni tu ya Petro.
Ni maoni ya Petro. Naam.
Sasa kwa uko sawa nzuri na liende sawa sawa, maana hiyo umesoma ni tutamzungumzia Petro, tunasoma kitabu cha Petero Masihi.
Na utakuwa umepotea.
Ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na taka.
Soma hata hapo mbele 19, maanake najua hapo pia kuna kufuru kakara.
19 inasema, akasema, kuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo,
Naam.
Swali nataka liweze kueleweka vizuri. Petro mwanafunzi. Sasa nataka sehemu ya pili atuambie alijuaje Petro aliandika kwa maoni yake, hiyo ni one.
Naam.
Simoni, Simoni, tazama shetani
Amewataka nyinyi.
amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile nao utakapoongoka.
Kwa hiyo amesema tayari. Kwa sasa swali linakuja pale mwenyekiti.
Naam.
Ndugu yetu mpendwa alituambia kwamba Paulo kwa ushahidi.
Si kwa maoni ya kwake.
Naam.
Sasa
Wanaongea maneno ya uongo au ni maoni yake. Ni original copy ya Petro ambayo haina hayo
kwamba alijuaje? Kwa mujibu na vile nimemsikiliza pia mpaka Wayahudi wanamtafuta.
Naam. Naam.
Sijaweza kuwa katika kihistoria sana.
Na sasa na sheria
Andika hata wakati waandishi wanaandika
tume wakati ama, lakini kama atakubali kuandika ya kwamba pabali kuandika Paulo
nianze kuandika ni mhubiri ama
sasa kwenye tu mtume. Swali kakuja kwa Onyango ya kwamba
Nilikuwa nataka unajua Paulo, naona anamkubali Paulo ni mtume. Sasa nakubali ushuhuda wa Paulo.
kwa Paulo.
Akaingia mle nyumbani ulio